Wakenya watalazimika kugharamika zaidi baada ya bei ya mafuta na umeme kupanda. Bei ya petroli imepanda kwa shilingi 20 kwa kila lita, huku dizeli ikipanda kwa shilingi 25 kwa kila lita. Kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Ben Kirui, kampuni ya umeme Kenya Power imeanza kutekeleza ongezeko hilo ambalo lilichapishwa mwezi uliopita bila kutangazwa.
Duncan Omuga, fundi wa viatu na mkazi wa Kibra, anachumia juani akishona na kupiga rangi viatu ilimradi baadaye aliye kivulini. Lakini gharama ya maisha kutokana na athari za kiuchumi zimesababisha kupungua kwa mapato yake ya kila siku, ongezeko la bei ya mafuta na umeme likiwa kama msumari moto kwenye kidonda.
Siwezi kaa siku moja bila stima, sababu stima ni jambo la maana kabisa. Kwangu hapa nyumbani lazima tutumie stima. Kuna TV, kuna pasi na watoto wangu lazima waoge maji moto, sababu stima ni kitu ya maana sana.
Omuga anasema amekuwa akitumia shilingi 500 kununua tokeni kiasi cha 22.87 za umeme kila wiki. Hata hivyo, hii leo tokeni za shilingi 500 zimemwacha kinywa wazi, kwani alitumiwa 19.84.
Tofauti ya last week nilinunua token ya 500, nilipata units za 22. Leo nimenunua token nimepata 19, token ya 19. Kuna tofauti ya tatu.
Mwezi uliopita, bila ya tangazo rasmi, mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli EPRA ilichapisha ongezeko la bei ya umeme kwa asilimia 21, ikiongeza gharama ya kilowati moja kutoka shilingi 24 hadi shilingi 25 na senti 3. Gharama ya mafuta ya kuzalisha umeme nayo ikiongezeka kutoka shilingi 4 na senti 63 hadi shilingi 4 na senti 8. Ni mabadiliko yanayojiri miezi 9 baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuagiza kupunguzwa kwa bei ya umeme kwa asilimia 15. Hakuna sababu ambayo imetolewa ya ongezeko hilo. Ongezeko kwa bei ya mafuta nalo litalazimu Mkenya kugharimika zaidi. Kuanzia Alhamisi asubuhi, bei ya petroli inauzwa kwa shilingi 179 na senti 30 kwa lita jijini Nairobi, ikilinganishwa na hapo awali ilipokuwa ikiuzwa kwa shilingi 156 na senti 12. Aidha, mamlaka ya EPRA imeongeza shilingi 25 kwa dizeli ambayo sasa inauzwa kwa shilingi 165 ikilinganishwa na shilingi 140 hapo awali. Kadhalika, bei ya mafuta ya taa imeongezeka kwa shilingi 26 na senti 25 na kuuzwa kwa shilingi 147 na senti 94 kwa lita ikilinganishwa na shilingi 127 na senti 94 hapo awali.
Taxi driver Uber pamoja na driver. Sasa alafu tumeonelea kwamba mafuta imepanda juu sana, na vyenye mafuta imepanda juu, hizi kampuni za Uber na Bolt hawapandishi pia mshahara, isipokuwa rate yao iko juu kama 28%. Sasa ukiona kwa 1,000 unaweza pata kama wakikata kwa 1,000 percent yao commission yao inabaki 720, wanakata 280. Sasa hapo mafuta imetuathiri sana, sababu wangeteremsha bei ya mafuta alafu hiyo afadhali. Sasa namuomba rais.
Omba serikali ya Asla aturudishie ile fuel mahali ilikuwa, at least tuangalie tuendelee na hiyo maisha. Kama mi nafanya kwa transport sector hivi saizi, hata msafiri huwezi ongezea bei. Ukiongezea bei hata shilingi 20, anajua bei yenye alikuwa anafanya nini, anapanda naye gari.
Tunaomba serikali ya leo ile iliingia last week, hata ijamaliza wiki moja, na kwa hiyo wiki moja fuel imepanda na 174. Tunataka kuuliza serikali ya kwamba kama ulisema hii serikali ni ya hustler, ha? Heri ungewacha tu hiyo fuel ikuwe mahali ilikuwa.
Naongea na Asla. Alisema ati atajua maslahi ya maasla, na kama vile tena ameongeza mafuta, na mafuta ndio chakula yetu yenye tunakula kwa stage. Sasa kuna vile abiria tunaweza ongea na abiria, bei iko juu, abiria wanalia. Time yenye ameongeza mafuta juu, unga imepanda. Ile time yenye ameongeza mafuta juu, transport imepanda.
Mafuta imechangia mambo imekuwa magumu sana, kwa sababu mafuta ndio hiyo magari inatumia mafuta kutransport chakula kila mahali, na kama mafuta imepanda bei, kila kitu inapanda bei.
Sisi wenyewe hatuwezi tukafinya wasafiri kwa sababu mafuta imeongeza. Tulikuwa tunaomba Katika hii ndio commodity peke yake inatumika kwa daily life.
Serikali imeondoa ruzuku iliyokuwa ikitolewa ili kuwakinga wananchi kutokana na gharama ya juu ya mafuta ya petroli, huku ruzuku ya dizeli na mafuta taa ikipunguzwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.